Anauliza swali lizuri kweli ambalo linahitajika kwa kweli kielimu, na swali lake ni limoja, lakini liko na migawanyo minne. Mgawanyo wa kwanza, je, ni sahihi kama hakuna sahaba hata mmoja aliyefunga sitatu Shawwal? Pili, na hakuna ulama wa Madina aliyefunga pia? Tatu, je, ni sahihi pia kama Imam Malik hakufunga na kakataza kufunga pia sitatu Shawwal? Nne, nimeona video inasema kama Imamu Bukhari kapinga hadithi ya Abu Ayyub Al-Ansari inasema kufunga siku sita za Shawwal. Naomba ufafanuzi zaidi Sheikh. Shukran. Afwan. Aya, mgawanyo wa kwanza, je, ni sahihi kama hakuna sahaba hata mmoja aliyefunga sita tu Shawwal? Si sahihi, si sahihi kwamba hakuna sahaba hata mmoja aliyefunga sita tu Shawwal, si sahihi. Na mambo yanaenda kwa ushahidi. Wadaawa in lam takun alaiha bayinatun fa ashabuha adiyau, wanasema Warabu, madai kama hayana ushahidi basi wenye nayo ni wenye kudai tu, hawana lolote. Na akasema mwingine, walqaulu in lam yuayyad bidalilin faddiaun waftiraun wa hurau, na kauli kama haikushinikizwa na dalili ni madai na uzushi na upuuzi. Inatosha. Aliyepokea hadithi hiyo ni sahabiyu aljalilu kufunga sitatu Shawwal. Vipi tutaambiwa kwamba hakuna swahaba alifunga na aliyepokea ni swahaba na ameifunga sitatu Shawwal? Wapi liko? Wapi hilo? Lipo, lipo. Si mwingine ni Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari kaifunga hii siku na kapendekeza wenzake wa saumu waliokuwa nao. Anaandika al-Imamu an-Nasai kwenye Sunan al-Kubra hadithi ya 2879, hadithi kaifikisha mpaka kwa Yahya bin Sa'id. Namsema huyu Yahya bin Sa'id kwa maksudi, huko mbele tutamhitaji pia. An Umar bni Thabit qala ghazawna maa Abi Ayyub fasama Ramadan wa sumna, anasema tumeenda vitani pamoja na Abu Ayyub, fasama Ramadana wa sumna, akaswaumu Ramadhana, sisi tukaswaumu. Falamma aftarna, tulipofungua Ramadhani, qama fi nnasi faqala, kasimama kwa watu akawaambia, inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume anasema, man sama ramadana wa sama sittata ayamin min shawwalin kana kasiyami dahr, atakayeswaumu Ramadhani na akaswaumu siku sita za Shawwal kana kwamba kafunga mwaka, kana kwamba kafunga mwaka. Na hadithi hii ni sahiha, hadithi yenyewe ni sahiha.
Na shekhe wa Imamu Nasai wametofautiana kuhusu uthiqa wake, kama alikubaliwa au hakukubaliwa, na kuna wengine walimsapoti. Kwa kifupi, hadithi imetoka kwa Yahya bin Said, hilo lihifadhike lisahaulike. Huyu ni Abu Ayyub alifunga, na si Abu Ayyub peke yake kafunga, wako maswahaba wengine kadhaa walipokea hadithi hiyo na wakaswaumu, akiwepo mtumishi wa Mtume si mwingine ni Thauban. Thauban tumsikia anasemaje? Ibn Hibban kaandika hadithi hiyo kwenye sahihi yake kwa isnadi yake mpaka kwa Thauban, anasema an Abi Asma ar-Rahabi an Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal man sama ramadana wa sittan min shawwal faqad sama sunna au faqad sama sana, afwan, faqad sama sana. Atakaye, Thauban anasema Mtume amesema atakaye saumu Ramadhani akasaumu siku sita atakuwa amesaumu mwaka. Na hadithi hiyo aliandika Imamu Ahmad kwenye musnadi hii juzuu ya 37 karatasi ya 94 na Ibn Majah hadithi ya 1715. Na si peke yake, si hao maswahaba wawili tu, pia yupo swahaba watatu ambaye imenukuliwa swahaba watatu imenukuliwa. Pako tofauti ya kunukuliwa na kufanya. Wanaweza kuwa wamefanya wengi, lakini ikanukuliwa kwa hawa wachache. Kwa nini? Kwa sababu jambo lilikuwa linajulikana, halihitaji kunukuliwa mambo mengi. Hawa tu ni wale ambao wamenukuliwa, wa ila si lazima wawe wenyewe. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema itba'u Ramadan bi sittin min Shawwal mustahab, kufatisha Ramadhan saumu sita ni jambo linapendeza, jambo la sunna kabisa. Nasa alayhi Ahmadu fi ghairi mawdi'in, Imamu Ahmad kazungumza hilo wazi katika sehemu si moja. Waqala fi riwayati al-Athrum ruya an an-nabii sallallahu alayhi wasallam min thalathati awjuh, akasema katika upokezi Imamu Ahmad kwamba imepokelewa hadithi ya kufunga sita Shawwal kwenye njia tatu. Ni nyingi hizi, pako tofauti ya kupokelewa na kufanya. Mara nyingi wananukuu na inaandikwa kwenye vitabu walionukuu, waliosema. Kuna wakati mara nyingi wanaacha kunukuu vitendo. Kwa hiyo kwa kifupi, kauli inanukuliwa sana kuliko kitendo. Sheikh al-Islam anaendelea, an Abi Ayyub, imepokelewa hadithi ya kufunga sita Shawwal kutoka Abu Ayyub, wa Jabir, kutoka Jabir, wa Thauban, na kutoka Thauban. Sawa. Wa kana Ahmad yunkiru ala man yukrihuhu ala man yakrahuhu karahatan an yalhaqa bi Ramadan ma laysa minhu lianna as-sunnata waradat bifadliha walhadda alaiha. Imamu Ahmad alikuwa anachukia sana mtu mwenye kukataa kusaumu sita Shawwal. Anasema sunna imepokelewa katika hilo. Tazama kwenye Sharh al-Umda kitabu Siyam, utayaona hayo kwenye juzuu ya pili karatasi ya 556. Kipengele cha kwanza kimetoka njiani, lakini tuongeze Baitul Qasida. Tuongeze Baitul Qasida. Inapokelewa kama Aisha radhiallahu anha alikuwa anasema in kana yakunu alayya as-sawm min Ramadan fala aqdiyahu illa fi Sha'ban, au fala aqdihi illa fi Sha'ban. Nimekuwaga natokewa na swaumu ya kulipa ya Ramadhani, siwezi nikailipa isipokuwa kwenye Shaaban. Aisha huyo anasema Sheikh Shanqiti yadullu dilalatan wadihatan ala annaha kanat tatanaffalu qabla alfaridha. Huyu ni Muhammad al-Mukhtar Shanqiti, shekhe wetu, mwalimu wetu. Hii hadithi ni wazi kwamba Aisha alikuwa na swaumu za sunna kabla ya kulipa. Walidhalika kanat tasumu sita lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yandubu ilaiha, Na Aisha alikuwa anafunga saumu ya 6 Shawwal kwa sababu Mtume alikuwa anaipendekeza saumu ya 6 Shawwal. Walghalibu annaha kanat tasum, na mara nyingi au inavyodhaniwa sana ni kwamba Aisha alikuwa anaswaumu 6 Shawwal. Wa thabata anha fi riwaya annaha samat yawma Arafa, na ikathibiti kwamba aliwahi kuswaumu Aisha taswaumu Arafa kabla hajalipa. Hapa alikuwa anatetea masala ya kujuzu kuswaumu Shawwal kabla ya kulipa Ramadhani. Kwa hiyo ni swahaba wangapi? Wanne. Kwa kifupi utakutana maneno mengi Mtume anapendekeza ibada tofauti, lakini kusema upate nukuu zina nukuu kwamba fulani wa fulani wa fulani walifanya hilo halipo sana kwenye vitabu. Kwa nini? Kwa sababu cha muhimu ni ile neno lithibiti ili watu wafanye, lakini fulani amefanya, fulani amefanya haihitajiki baada ya neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kushasema. Kipengele cha kwanza kimetoka njiani. Cha pili, na hakuna ulama wa Madina aliyefunga pia, sio kweli. Hakuna ulama wa Madina aliyefunga pia, si kweli. Wako alifunga wengi, kadiman wa haditha, zamani na leo. Inatutosha tu kwenye madhhabu ya Imamu Shafi'i jambo hili kupatikana na kusapotewa. Imamu Shafi'i anaona kwamba ni katika sunna kuswaumu sita tu min Shawwal, sita min Shawwal. Imamu Shafi'i anaona hivyo. Na Imamu Shafi'i alipita Madina, aliishi Madina, alikuwa katika mwanafunzi wa Imam Malik, na yeye katika ulama wa Madina. Huyo ni mmoja tu, lakini ukitulia ukatafuta wengi sana utawapata walifunga sita Shawwal katika watu wa Madina kadiman wa haditha, zamani na leo. Kwa hiyo sio kweli hilo. Tutazame kidogo kuhusu madhehebu ya ulamaa kwa hili jambo la kuswaumu siku sita za Shawwal. Je, wengi wanasemaje? Wengi wameiswaumu siku au wengi wameiacha? Haya, hapa tuko na vitabu kadhaa vinazungumzia haya masala. Miongoni mwavyo ni kitabu chetu cha Sheikh Al-Mukhtar Ash-Shanqiti kiitwacho Sharh Zad Al-Mustaqni'. Anasema waqala ba'd al-ulama kama huwa madhhab taifa min al-Hanabila wash-Shafi'iyyati la yujzi an yasuma sita qabla siyam Ramadan. Wakasema kundi la ulama kwamba ijuzu mtu kufunga siku sita kabla hajalipa Ramadhan. Ulama katika Hanabila, katika Shafi'ia. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba katika madhhabi ya Imamu Shafi'i wanajuzisha na wanapendekeza kuswaumu sita min Shawwal, sita za Shawwal. Bali ulama wameendelea wanasema, tuchukue hapa tena kwenye kitabu kingine tuone kauli ya ulama wengi wanasema aje kuhusu kufunga sita tu Shawwal. Ulama wanasema eti waqad istahabba qaumun siyama sita ayami Shawwal bihadha alhadith, wengi katika ulama walipendekeza kuswaumu siku sita za Shawwal kwa hii hadithi. Qala Ibn Mubarak huwa hasan. Ibn Mubarak alikuwa wakati wa Imam Malik Au kabla yake kidogo, anasema saumu ya 6 Shawwal ni nzuri kabisa, na yenyewe inafanana na saumu za bedha. Waqad istahabba siyamaha aktharu ulama, qala Ibn Rajab, na wengi katika ulama walifurahia na walipendekeza hii swaumu iswaumiwe, wengi. Ibn Rajab amesema hivyo. Kisha kwenye Lataif al-Maarif ya Ibn Rajab pia, wa amma al-amalu bihi fastahabba siyama sita min Shawwal akthar al-ulama, wengi wengi katika ulama wanapendekeza na wanaona kama ni katika sunna kusaumu saumu ya 6 tu Shawwal. Kwa hiyo ikiwa ni wengi na wa Madina wakiwepo, sio tu wa nchi zingine au vijiji vingine. Kipengele cha tatu, je, ni sahihi pia kama Imam Malik hakufunga na akakataza kufunga pia 6 tu Shawwal? Ni sahihi, Imam Malik imenukuliwa kwake kukataza kufunga siku za 6 tu Shawwal, imenukuliwa kwake kama kakataza, lakini wamenukuu sababu fulani za Imam Malik kukataa. Huyu ni katika madhhabu ya Imam Malik na yeye anakubalika. Al-Imamu Al-Baji kwenye kitabu chake Al-Muntaqa Sharh Al-Muwatta anasema inna sawma hadhihi sita al-ayyam ba'da al-fitr lam takun ma al-ayyam saman. Anasema Imamu Al-Baji eti inna sawma hadhihi sita الأيام بعد الفطر لم تكن من الأيام التي كان السلف يتعمدون صومها، وقد كره ذلك مالك وغيره من العلماء. Eti hizi siku sita baada ya Idi ndogo, Idi Fitr, hazikuwa katika siku ambazo masalafu walikuwa na swaumu, na Imam Malik amechukia watu kuziswaumu. Kisha kaendelea, waqad abahahu jama'atun minan nas, asema na wengine sio Maliki peke yake. Waqad abahahu jama'atun minan nas wa lam yarau bihi ba'sa, na kuna wengine wamejuzisha wanaona kama si baya. Wa inma kariha dhalika Malik lamma khafa min ilhaqi awam an-nas dhalika bi Ramadan, min ilhaqi awam an-nas dhalika bi Ramadan wa alla yumayyizu bainaha wa bainahu hatta ya'taqidu jami'a dhalika fardha wal aslu fi siyami hadhihi al-ayyam sita. Anasema Imam Malik amechukia au amekataza watu kuswaumu hizi siku sita tu Shawwal kwa sababu kwa kuogopa watu wasidhani kwamba zipo ndani ya Ramadhani, kutokamana na watu kuzifunga baada ya Ramadhani. Wakiingia tu Idi, baada ya Idi wanaanza kuzifunga. Ndio Imam Maliki akakataza kwa kuogopa watu wasizani kama na zenyewe katika faradhi ya Ramadhani. Unaona kama Imam Malik hapa, kama jinsi alivyonukuu Imam al-Baji katika madhehebu yake, anazikataa kwa sababu hiyo. Yani anakataa mathalan baada ya Ramadhani mnaingia kwenye Idi, baada ya Idi moja kwa moja mnaswaumu, ndio amekataa Imam Malik. Na huyu ni Imamu Mutarrif anasema inama kariha Malik siyamaha lialla yalhaq ahlul jahli dhalika bi Ramadan, au lialla yulhiq ahlul jahli dhalika bi Ramadan. Imam Malik alikataza ili wajinga wasizifanye kama ni Ramadhan. Wa amma man raghiba fi dhalika lima jaa fihi falam yanhahu. Ama mtu atakayependelea kufanya suna kama hiyo kutokamana na hadithi zilizokuja, Imam Maliki hakukataza. Hao katika madhehebu ya Imam Maliki wanasema kama Imam Maliki amekataza hizo swaumu kwa sababu. Sasa tuulizani swali, hivi mtume akisema na akaja kiumbe baada ya mtume akaenda kinyume na maneno ya mtume, Huenda yeye kuna sababu zake fulani. Tunafuata nani? Tunamfuata nani? Mtume au tunamfuata yule mwingine? Ajib. Inakuwa aje watu wanataka kuacha swaumu hii ya 6 Shawwal kwa kutokamana na nukuu zilizonukuliwa kwa Imam Malik kukataza? Huenda ni kwa sababu wanatukumbusha wale watu wameacha kufunga mikono kwenye swala, katika kisimamo, katika swala wanaposali wakisimama kufunga mikono kuiweka kwenye kifua wanaiacha, eti Imam Malik alikuwa hafanyi hivyo. Ya subhanallah, zimepokelewa dalili nyingi sana kwa mtume kufanya hivyo. Inakuwa vipi sasa watu wa leo? Naam, tunukuu kwenye kitabu cha Imamu Muhammad al-Mukhtar Shanqiti anasema fasiyamu sitti min shawwal mandub ilayhi khilafan lilmalikiya alladhina yushaddiduna fi siyami sitti min shawwal wa uthira an al-imam Malik annahu kariha siyama sitti min shawwal. Kusaumu sita shawwal ni sunna, kinyume na Imam Malik au kwenye madhhabi ya Malik wana kazi yao wanasema kwamba haifai kufunga sita shawwal, lakini ulama wakasema Imam Malik hakukataza hivyo sunna hiyo isipokuwa kwa sababu inna an-nasa kanu bimujarrad fitrihim ba'da yawm al-eid yabtadi'una siyama as-sitti kama yaf'aluhu al-ba'd al-an fa asbaha an-nasu fi ayami al-eid. Anasema Imam Malik alikataza kwa sababu wakati wake watu walikuwa baada tu ya laidi tarehe 2 Shawwal wameanza kusaumu, ndio Imam Malik akakataza. Kwa nini? Kwa sababu ukianza tarehe 2 swaumu inakuwa ni watu mnajikazia. Fa asbaha annasu fi ayami al-eid yudayiquna ala anfusihim annaha ayyam eid, watu wakawa wanajikazia kwenye nafsi zao baada tu ya laidi, pamoja na kwa hizi siku ni siku za laidi, tarehe 2 tarehe 3 ya Shawwal bado laidi ingaliki. Walidhalika kariha hadhihi almubadara walmuajala bisiyami siti bimujarrad intihai yaum al-eid. Ndio maana Imam Malik akawa alikataa watu wasiharakii. Hii ni siku ya Eid, siku tarehe 1 una kula Eid na familia, mke wako, watoto wako. Tarehe 2 utahitaji kula na mama yako na baba yako na ndugu zako. Tarehe 3 utahitaji marafiki zako. Watu wajipe nafasi. Ndio maana Imam Malik akakataa 6 Shawwal kwa sababu ya jinsi watu walikuwa na harakia. Na wengine wakasema qala ba'dhum inma kariha mutaba'ataha ba'da al-Eid hatta la yudhann annaha min Ramadan fayati zamanun ya'taqidu an-nasu annaha kalfardhi walwajib fakana min babi saddi dhari'a, min babi saddi dhara'a. Wengine wakasema hapana, Imam Malik alikataza kwa sababu gani? Watu wanaiharakisha baada tu ya Eid wanaifunga. Sasa akaogopa patakuja watu siku kadhaa watajua kama ni katika Ramadhani na yenyewe, akaliziwia. Waqila innahu kariha, waqila innahu kana yakrahu tatabu'aha wa hiya an yasumaha sittan sardan waraa ba'dha hatta la ya'taqid dhalika fardh. Na ikasema kwamba Imam Malik alikuwa anakataza saumu hii kwa sababu watu walikuwa wanaisoma kwa kufatanisha. Sasa watu wakizoea kuifunga kwa kufatanisha itazaniwa kwamba ni faradhi, ni wajibu. Sheikh akamalizia wasahihu annahu yushra an yasuma sittan min shawwal sawa awqa'aha mutatabia au awqa'aha ba'da yawm al-eid au faraqaha lianna as-sunnata atlaqat. Na sahihi ni kwamba hizi swaumu ni swaumu zipo katika sheria, uwe utazifunga kwa kufatanisha, uwe utazifunga baada ya siku ya Idi tarehe 2 ya Shawwal, uwe utazifunga kwa kuziachanisha, kwa sababu sunna imezungumza bila ya kubana. Lakini al-afdal alladhi tatma'innu ilayhi an-nafs anna al-insana yatruku ayyam al-Eid lilfarahi wasurur. Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqiti anamalizia kwenye kitabu chake Sharh Zadul Mustaqni' juzuu ya 5 karatasi ya 107, Anasema lakini sahihi na bora ambalo nafsi inatulia kwalo ni mwanadamu aache kuanza kufunga sita Shawwal siku zaidi. Tarehe 1 usisubutu, ni makosa, ni haramu kabisa ya Shawwal kufunga ijmaa. Tarehe 2 bora uache kufunga, tarehe 3 uache kufunga, hizo ni siku zaidi kwanza. Kwani kwa sababu imethibiti kutoka Mtume anasema innaha ayyam akl wa shurb, siku ya Idi ni siku za kula na kunywa. Kwa hiyo acha hizo siku, usiharakishe saumu ya sita Shawwal. Na kwenye hadithi ya Abdullah ibn Hudhafa akasema fala tasumuha, siku za Idi msiswaumu. Fa idha kanat ayamu min athalatha liqurbiha min yawm al-Eid akhadhat hadha al-hukm fa inna ayyam al-fitr la tab'ud fa hiya qariba. Ikiwa kwamba zile siku tatu za Mina katika hija, zile siku tatu za Mina katika Idi kubwa, Idi ya kuchinja, zile siku 4 za baada ya tarehe 10, yani tarehe 11, 12, 13 ni siku ya Idi kwa sababu zimekurubia ile tarehe 10, basi na tarehe 2, 3, 4 za Idi ndogo na zenyewe ziwe ni Idi kwa sababu zimekurubia sana la Idi. Na ndio maana walidhalika, anaendelea Sheikh Shankito anasema walidhalika tajid an-nas, ndio maana utakutana watu wanakuwa na unyonge pindi wanapopata mgeni katika hizi siku, akimkaribisha akiwaambia ameswaumu, wanakasirika Sheikh. Kwa hiyo inaonekana kama ni hizi sababu ndio zenye zisababisha Imam Maliki akatae watu wasifunge. Anaona kama watu walikuwa wanakazia sana sita Shawwal. Ala kulli hali, iwe ni hizi sababu, iwe hizi sababu hazipo, imetosheka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo si moja, si ya Abu Ayyub al-Ansari tu peke yake kupendekeza iswaumu, watu waswaumu, inatosha. Kalamu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hujja, maneno ya Mtume ni hoja. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Allah anasema kwenye Qur'an, fateni yale mmeshushiwa kutoka kwa Mola wenu, msifati kinyume nayo mengine. Qur'an na Sunna, Sheikh. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Wakiambiliwa watu fateni yale ambayo Allah ameshusha, wanasema sisi tunafuata tuliokuta kwayo baba zetu. Inakuwa vipi jamani? Tunarejesha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya kauli ipatikana baada ya Mtume kwa miaka mingi tu, 100 na ziada. Imam Malik akuja mwaka 100 na ziada, inakuwa vipi? Naam, alikuwa kwenye tisinati Imam Malik akaenda kwenye 100. Inakuwa vipi tunaacha maneno ya al-ma'sum alladhi la yantiqu anil hawa, ambaye hazungumzaji upuuzi, in huwa illa wahyu yuha, anazungumza wahi. Tunaacha maneno yake tunaenda kwa Imam Malik ambaye maneno yake yamenukuliwa kwa sababu fulani fulani, lakini maneno ya Mtume yako waziwazi. Tumekunukulieni hapa hadithi ya Abu Ayyub, na si peke yake, tukakunukulieni hadithi ya Thauban, na si peke yake, tukakuashirieni ishara ya Jabir pia. Haya, twende kwenye fungu la mwisho. Nimeona video inasema kama Imam Bukhari kapinga hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari inasema kufunga siku 6 Shawwal. Hili neno mimi sijaliona. Imam Bukhari kupinga sijaona. Imam Bukhari kupinga sijaona. Labda angesema Imam Bukhari hakuandika hadithi hiyo ya 6 Shawwal ya Abu Ayyub al-Ansari kwenye kitabu chake sahihi, aseme hivyo. Lakini asisemi kapinga. Akisema kapinga inabidi atupe ushahidi. Mimi ninavyojua Imamu al-Bukhari hakuandika hii hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari kwenye sahihi yake kwa sababu ya hadithi hii inajulikana sana kwa Sa'id ibn Sa'id, kwa Sa'd ibn Sa'id, afwan, kwa Sa'd ibn Sa'id. Na huu Sa'd ibn Sa'id ana tatizo katika elimu ya hadithi, hifadhi yake ilikuwa ni mbovu. Sa'd ibn Sa'id ibn Qais al-Ansari, hifadhi yake ilikuwa ni mbovu.
Sawa? Na ndio maana wako baadhi ya ulama wamemdhoofisha kwa sababu alikuwa na hifdhu mbovu. Anasema Imamu Tirmidhi, waqad takallama ba'd ahli alhadithi fi Sa'd bin Sa'id min qibali hifdhihi. Kuna baadhi yao wanasema kwamba hifadhi yake haikuwa sawa, na Imamu Ahmad akasema hu jamaa Sa'd bin Sa'id akhu Yahya bin Sa'id al-Ansari, jamani nikwambieni mwekeni mfukoni, tutamrudilia. Yahya bin Sa'id huyu Sa'd bin Sa'id ni dhaifu alhadith, na yuko na kaka yake mwingine anaitwa Abdu Rabbuh ibn Sa'id. Kwa hiyo wanakuwa watoto watatu wa mzee mmoja aitwaye Sa'id bin Qais. Alikuwa na watoto watatu, wote ni watu wa hadithi. Huyu ambaye alipokea hadithi ya Abu Ayyub ya 6 Shawwal, Sa'd bin Sa'id na Yahya bin Sa'id na Abdurabbuh ibn Sa'id. Na wakaka zake wawili wote wanakubalika katika elimu ya hadithi, isipokuwa tu yeye peke yake ndo haiko sawa. Alikuwa akihifadhi, kuna wakati anakosea, lakini kuna wengine walimsupport wakasema jamaa huyu alikuwa ni saleh, alikuwa ni mtu mzuri kwenye hadithi, hana neno, hana neno. Sawa. Kwa hiyo hadithi kama ya huyu inakuwa ni hasan. Hadithi kama hii ya huyu inakuwa ni hasan katika elimu ya hadithi, hasa ikiwa atapokea vitu ambavyo vinaeleweka, vitu ambavyo vinakubalika. Na ndio maana kaka zake pia walimshiriki wakamsupport kupokea hii hadithi pia. Kwa hiyo si peke yake alipokea hadithi, si peke yake. Sawa. Inatosha tu hii hadithi Imam Muslim kuipokea kwenye sahihi yake. Na kabla ya kuleta waliomsapoti katika hii hadithi, tuseme kama Imam al-Bukhari pia alimkubali huyu jamaa pindi atakaposhuhudiwa na wengine. Katika Sahihi al-Bukhari ukifungua hadithi ya 1482, Imam al-Bukhari kaandika hadithi kutoka kwa huyu jamaa, kutoka kwa huyu jamaa. Sasa ingelikuwa kwamba Imam al-Bukhari kampinga jamaa huyu, hangeandika hadithi kutoka kwake. Sawa. Na tumalizie kupokea watu ambao walimsapoti jamaa yetu huyu katika hadithi ya 6 Shawwal. Yuko katika watu walimsapoti, miongoni mwa watu ambao walimsapoti huyu jamaa katika kupokea hadithi hii yupo Abdul Aziz ibn Muhammad. Yupo pia kaka yake Yahya bin Said, na tumemsifia kama yuko sawa, yeye hana tatizo. Yuko Utba bin Abi Hakim katika hiyo upokezi wa Yahya bin Said. Kwa hiyo si peke yake kapokea hadithi, si peke yake, yuko na wengine wamsupport. Na hadithi kama hii bila shaka inakuwa inakubalika katika elimu ya hadithi. Ndio maana Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi anasema katika Irwaul Ghalil akinukuu maneno ya Imam Tahawi, hadha alhadith lam yakun bilqawi fi qulubina min Sa'd bin Sa'id. Hii hadithi ilikuwa haina nguvu kutokana na mwelipokea ni Sa'd bin Sa'id wa raghba ahli alhadith anhu, na watu wa hadithi wakawa hawafurahii sana hii hadithi aliyojulikana kwa Sa'd bin Sa'id, hata wajadnahu qad akhadhahu anhu man dhakarna min ahli aljalala fi riwayat tathabbut.
Tukawakuta watu wengine ambao ni watukufu walichukua hii hadithi kwa Abu Sa'id, tukajua kwamba hawa watu hawawezi kuchukua kwa Sa'd bin Sa'id hadithi dhaifu. Wajadnahu qad hadatha bihi an Amr bin Thabit, na tukaikutana hii hadithi kuna watu wameichukua kwa Amr bin Thabit akiwepo Safwan bin Sulaim wa Zaid bin Aslam wa Yahya bin Sa'id al-Ansari ambaye ni kaka yake wa Abdurabbih bin Sa'id wa Abdurabbih bin Sa'id al-Ansari ambaye ni kaka yake. Sheikh Al-Albani akamalizia akasema, thumma saqa asanidahu ilayhim bidhalik fasaha alhadith walhamdulillah wazalat shubhatu su'i hifdhihi Sa'd bin Sa'id. Kisha akawa amenukuu mapokezi kwa hao wote ambao walimsapoti Sa'd bin Sa'id, ikawa shubha imetoka ya hadithi kuwa na tatizo, na hadithi ikawa imetulia na ikawa ni sahihi. Hadithi ya Safwan bin Sulaim utaipata kwenye Sunan ya Abu Daud na kwenye Darimi. Kwa hiyo hadithi hii haina tatizo na haina miria, ni hadithi sahihi, ichukuliwe watu waitende, na ndio kitendo cha ulama qadiman wa haditha zaman na leo. Wallahu alam.